Mwangalie mwenzako usoni, muulize hivi. Mwangalie usoni, muulize hivi. Wewe kwa paradiso hapo. Muulize mwenzako, hivi dhambi huna au nayo? Hayo maisha yako ya kuungaunga yawezekana ni mapigo. Mungu anaachilia mapigo. Sukuma. Twende adhabu ya pili. Mungu ana adhabu mbaya ya pili ya kumhukumu mwanadamu, kifo. Ukiona watu wanakufa duniani ovyo ovyo, leo tunazika hapa, kesho kule, mara gari kule, mara ajali. Hapana, dhambi, dhambi aina yoyote anayoishi mwanadamu huwa inapunguza muda wa kuishi duniani. Warumi 6:23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Dhambi ina matokeo mabaya. Mathayo 9:1 na kuendelea, Luka sura ya 2 mstari wa 1 na kuendelea. Siku moja Yesu akiwa kwenye nyumba ya jamaa anahubiri Injili, watu wamejaa sebuleni. Aliletwa mgonjwa aliyeparalyze, yaani aliyepooza, hawezi kutembea, hawezi kuongea, amelazwa kwenye godoro limejaa kila aina ya uchafu. Wakavunja dari la jamaa mwenye nyumba. Baada ya kumshusha mbele ya Yesu, hawajaongea chochote. Yesu akasema huyo hajapooza, ila kilichomfanya hivi ni dhambi alizonazo zimekuwa nyingi mpaka mwili umeshindwa kubeba mzigo wa dhambi, umefeli. Si kwamba mume wako hakupendi, ni dhambi yako ulionayo mpaka bafuni ndio imefanya sasa iwe balaa. Si kwamba mke wako hakupendi, ni dhambi ya kupita mpaka kule Ruhira, mpaka kule Ruwiko, unakatiza katiza kama ndege iliyopoteza mwelekeo, ndio vinavyokutesa. Wala maiswiti wako wana shida. Natamani jioni leo ukutane na jina la Yesu Kristo, kamanda wa makamanda, Jehova majehova, aweze kubadilisha, aweze kurekebisha, aweze kuzifuta hukumu zote za mapigo mabaya ya Mungu yaliyohamia kwako. Sema ndiyo. Hukumu ya tatu. Mungu huyu baada ya kumuua mtu kwa dhambi, unajua unapoendelea kutenda dhambi unamlazimisha Mungu akuue. Mungu anaua wengi na wengine aliwaua. Si usome Mwanzo 38. Aliua asubuhi, akaua usiku, kaua watu wengi. Sasa unaweza kusema jamani, haya magonjwa. Hapana. Hukumu ya tatu ya Mungu mbaya, baada ya kufa kwa mtenda dhambi, huwa anatupwa katika ziwa la moto. Ziwa la moto. Mathayo 20:15, Funuo 20:15. Biblia inasema na iwapo mtu yeyote wa kabila lolote, wa dini yoyote, atakayeonekana mpaka siku ya kufa au siku ya unyakuo hajaandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Wana wa Israeli baada ya kumwasi Mungu wakageukia miungu, wakaliacha jina la Mungu aliye hai. Hawakujua kwamba Mungu ana majeshi ya kila aina. Ana jeshi la upepo, jeshi la wanamaji lilomsaka Yona ndani ya meli kuelekea England, Tarshishi, Uingereza, kwenye vile visiwa vya Uingereza vile. Wajua kwamba ni hiyo hiyo tu, wakasahau kwamba Mungu ana jeshi la nzige, ana jeshi la parare, ana jeshi la madumadu, ana jeshi la tunundu. Wakiwa wamejisahau, pombe mtindo moja, uzinzi mtindo moja, hekalu la Bwana hakuna anaingia tena. Wao ni kudunda na maisha, kama ilivyo dunia ya leo, kama ilivyo Tanzania ya leo, kama ilivyo Ruvuma ya leo, kama ilivyo Mashujaa ya leo. Mungu akasema na wazibu kwa mapigo. Mungu alituma nzige, wale nzige Hawakuwa nzige wa kawaida unaowasikia duniani. Wale nzige walikula majani, sio majani tu, na matawi ya miti. Hawakula miti tu, walikula kila aina ya mmea, uwe mchungu walikula, uwe wa baridi walikula. Hawa ni nzige wako juu. Tunakuja palale. Palale wao walikula maganda ya miti, miti yote ilikobolewa, hawa wanakula maganda. Tunakuja tunundu. Tunundu wao ni kama wale wadudu dumuzi, waliingia ndani ya mti, waliudumua mti, ulikauka, utake usikake. Tunakuja kwenye madumadu, hawa tunundu waliingia ndani ya ardhi kama wale samaki mchanga wa kule Sumbawanga na pale Mtwara tunawaita panya mboga, wao hawakuwa panya mboga. Kwa hiyo kila mmea uliliwa, uliangamia. Mungu amewaangalia kila walicholima, kila walichopanda hakikufanikiwa, wakachanganyikiwa, wakajiuliza kulikoni, nini? Nchi ghafla ikabaki jangwa, haina kijani chochote, hakuna hali ni tete, changanya changanyurua, hali ni mbaya. Mapigo ya Mungu juu ya taifa la Israeli, tunasema taifa la Mungu. Sasa unaweza ukaweka mkono kichwani ukajiuliza hivi, mimi Mungoni Mundengereko na Muha wa Kigoma anaishi Dar es Salaam, kama Mungu alipiga taifa teule, kwa Mungoni unaonekana wapi? Mungu kama aliadhibu watoto wake, wewe inakuwaje? Lakini sikiliza, licha ya adhabu ya Mungu kuwa kali, miaka Biblia hajaitaja kwamba taifa lilikuwa na ukame miaka mingapi? Hawa jamaa wakajikusanya tena, wakajitathmini tena, taifa la Israeli wanajiuliza, haya mabaya, hawa nzige, hawa tunundu, hii kansa, hichi kisukari, haya madonda ya tumbo, haya madeni, hii nyumba ya kupanga, hii ndoa hii, nini chanzo? Lazima mwanadamu, tatizo linapotokea uliza sosi ni nini, usikalie kulalamika. Jamaa wakagundua kuja kwa nzige, kuja kwa palale, kuja kwa bandumadu, kuja kwa tunundu ni kwa sababu wameiasi sheria. Wale jamaa si wakageuka, wakasema Mungu, tumetana about, tumegeuka. Mungu alivyoona wamegeuka, na mpendaga Mungu wa rehema, huyu ni Mungu wa huruma sana. Akamwita Nabii Yoeli, nabii mfupi mfupi asiyekuwa na maneno mengi, kamwita Yoeli, Yoeli, Yoeli. Yoeli mwenyewe yuko hoi. Nchi haina mahindi, nchi haina mpunga, nchi haina maharage, ni mbuga tupu. Yoeli aliitika kama aliyekata tamaa. Huyu ni nabii. Nabii hata kama ni ngumu kiasi gani, lazima mkono wa Bwana baki. Akasema, nenda, nenda ukawaambie, nimeona toba yao, nimeona kujuta kwao, na ahidi mimi Mungu niliye hai nitairudisha miaka yao iliyoliwa, arababashike, miaka yao iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na palale, iliyoliwa na madumadu na tunundu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yao. Ujumbe ulikuwa wa faraja kwa taifa la Israeli. Ujumbe ule ulikuwa wa matumaini. Walishakata tamaa. Huyu Mungu ninayemsema jioni ya leo ana mambo makuu mawili. Mungu anaua, Mungu anafufua. Mungu anaroga na Mungu anarogoroa. Yawezekana huo ulozi unaokutesa, hiyo shida ulionayo, Mungu ndo ameachilia. Lakini jioni ya leo amesema, Gangala, nenda ukawaambie, huu mkutano sio wa Mungu wa kuroga, ni wa Mungu wa kurogoroa. Ndoa zilizoliwa na madumadu, ndoa zilizoliwa na palale, maisha yaliyoliwa na nzige, maisha yaliyo na kansa. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Ziko dhambi, ziko dhambi aina ya nzige, ziko dhambi aina ya palale, ziko dhambi aina ya matumatu, na ziko dhambi aina ya tunundu. Hii mijamaa minne, hizi dhambi nne, ukikutana na moja huwezi ukawa salama, huwezi ukatembea, huwezi ukaishi. Yawezekana ulijiona ni halali, yawezekana ulijiona una shida, yawezekana una maswali mengi kwamba mimi mbona sio kama fulani. Kabla hujahoji kama fulani, yaangalie maisha yako, yana utakatifu, yanamheshimu Mungu, yanampenda Yesu, yanamtii Mungu. Kama kuna dhambi umeificha kama shilingi milioni 1 kwenye kibuyu, tunaitaka jioni ya leo hapa. Ziko nzige mbaya, ziko tununu mbaya, yako magonjwa mabaya, ziko shida mbaya. Jioni ya leo ninayo sababu ya kusema haiwezekani, haiwezekani na itawezekana. Uendelee kuishi kama ulivyo. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, leo ukiulizwa swali, kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Mungu amekuumba wewe, amekufanya uwepo leo ili utawale na kumiliki kila rasilimali iliyopo duniani. Sema Yesu, piga kelele, sema mimi ni shujaa, mimi ni mshindi wa leo. Bado sauti yako bado sijaielewa. Kama Mungu alirudisha miaka ya Wayahudi, ni miaka ya Wangoni, inaenda kurudi leo. Ni miaka ya mashujaa, ni miaka ya watu wa Mbinga, ni miaka ya Wamatengo, inaenda kurudi. Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo. Haijalishi umelala njaa miaka mingapi, haijalishi umetengwa miaka mingapi, haijalishi una madeni bilioni ngapi, haijalishi una shida kiasi gani, anza kusogea mambo makubwa. Yesu yule yule, sema Yesu yule yule, sema Yesu yule yule. Nione viti juu, waliokaa simama, waliokaa simama, nyanyua viti juu, piga kelele, piga yowe, ye. Anaingia kamanda, anaingia kamanda, anaingia kamanda. Yesu kamanda, Yesu kamanda. Unaweza kimbia kimbia uwanja wote, unaweza kimbia kimbia. Kamanda wa makamanda, Yesu Kristo yuko kwa mama, yuko kwa mama Ngoswe, yuko kwa mchungaji Ngoswe. Ikoroboshaka darababa senderebo, piga vigelegele kwa Yesu, anarudisha miaka. Sogea na mlioko barabarani. Jamani, wewe mrembo, hilo deli uliache. Njoo na deli. Deli liweka hapo kwa mchungaji. Weka hapo juu deli lake, wewe unaliona. Weka deli lake kwenye meza. Hapo kwenye kiti changu hapo. Njoo. Wewe utakaa unauza mandazi. Nataka unauza mandazi. Njoo huku. Njoo huku wewe mrembo hapa. Eti. Wewe unaogopa tena? Sogea, usiogope, njoo. Yeah. Amen. Shika pensi. Sema e Yesu. Hata kama unasali sema Yesu, kuna nzige katika maisha yangu, kuna parare, kuna madumadu aina ya wachawi, kuna tunundu wanakula chini ya ardhi ya nyumba yangu, wanakula chini ya ardhi ya maisha yangu. Hili ni jeshi, mwenye kuliondoa ni wewe uliolifukuza katika taifa la Israeli baada ya kufanya uharibifu mkubwa wa kula miaka, halafu kawafidia. Nina vitu vilivyokufa katika maisha yangu, nina mambo yaliyoharibika. Huu ni mwaka wa 5, kama ni miaka.